Ni matumaini yangu kwamba hujambo na karibu popote pale ulipo wakati unaungana nami hivi sasa kwenye uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa undani kwenye yale unayofahamu kimichezo. Inaweza kuwa ni kiu yako kubwa kufahamu ya kimichezo, lakini karibu zaidi, hakikisha kwamba una subscribe na kama bado hujafanya hivyo uweze kufanya hivyo, kuwa karibu na taarifa za kimichezo, maelezo pamoja na uchambuzi kwa kina. Kila mara tunakutana hapa kuweza kupeana uchambuzi huo, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na yale yaliyochukua nafasi katika anga la kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia kuna medani za kimataifa. Tunaanzia na hapa nyumbani ambako zipo taarifa nyingi, lakini moja ya taarifa ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye yeye mwenyewe ameomba kwa ridhaa yake kuweza kuvunja mkataba ili kuweza kuachana na klabu hiyo. Hii ni kutokana na yeye mwenyewe kuona kiwango chake hakiendani na vile, lakini pia malalamiko dhidi yake yamezidia. Unataka kufahamu ni mchezaji gani? Basi ambatana nami kisha kwamba una subscribe, lakini pia utaandika maoni yako, nitakuwa tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuandika kuendana na taarifa hiyo. Iko taarifa inayohusisha Joash Ochieng Onyango, beki kitasa Mkenya, ambaye kwa kiasi kikubwa amefanya vizuri katika misimu kadhaa iliyopita, lakini hivi sasa inatajwa kwamba yeye mwenyewe tu mara baada ya kumalizika mchezo wao dhidi ya Azam ambao Simba walibugizwa kama mabao 2-1, yeye mwenyewe aliuomba uongozi wa klabu hiyo kuweza kuvunja mkataba na hivyo hatakuwa mchezaji wa klabu ya Simba katika msimu unaofuata. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo pia vilikuwa vikichukua nafasi ni pamoja na uongozi wa Simba kumshutumu kwamba ni miongoni mwa mabeki ambao kwa siku za hivi karibuni amekuwa akicheza chini ya kiwango ambacho kimetarajiwa, na hivyo miongoni mwa vitu ambavyo pia vinatajwa ni pamoja na uwezo wake mkubwa aliokuwa nao hivi sasa unaonekana kushuka. Baadhi ya watu ambao amekuwa akicheza nao katika eneo la katikati kama central back amekuwa akicheza na Inonga Baka Mkongomani. Lakini moja kati ya vitu pia ambavyo vimekuwa vikionekana ni makosa ambayo yalitokea kwenye mchezo dhidi ya Raja Casablanca Wydad, pia ni miongoni mwa vitu pia ambavyo vimetazamwa na kuonekana kwamba huenda ikawa ni katika nyakati nzuri na bora ambazo kwa kiasi kikubwa zinaweza kuwa nzuri. Lakini pia panga limeonekana linaweza kupita kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana hata kama panga litapita, huenda baadhi ya wachezaji ambao wanaweza wakabakia ni Aishi Salum Manula, Zimbwe pamoja na Shomari, huku pia Inonga na Mzamiru wakitajwa kwamba ni wachezaji wenye uhakika wa kusaidia kwenye kikosi hicho. Hata ukitazama mikataba yao haionyeshi kama kuna wepesi wa kuvunjwa kwa mikataba yao kama ilivyo kwa wachezaji wengine. Lakini Joash imeshangaza watu wengi, ikiwemo wachambuzi wa soka hata kwenye mitandao ya kijamii pia ambao wamekuwa wakijiuliza kwamba ni nini ambacho kinaweza kuwa kimempa hiyo ama hilo tamanio la kuweza kuvunja mkataba. Hii nimedokezwa, kuna mchezaji mmoja mkubwa tu kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye ameomba kuvunja mkataba wake na timu hiyo, huku wengi wakijiuliza ni nani, lakini tamko la wazi ni kwamba ni Joash Ochieng Onyango ambaye yeye ameamua wazi kwamba atavunja mkataba dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ili pia aweze kuacha uhuru na uwazi wa klabu hiyo kuweza kutafuta mbadala katika nafasi hiyo ili isipate tabu. Lakini kuna taarifa pia ambazo zimedokezwa kwamba wachezaji ambao pia mchezaji ambaye anadaiwa kwamba huenda akawa ni anaenda kuziba pengo. Nimeconfirm ama ni taarifa ambayo ni ya wazi kwamba Simba imempa Ibrahim Bacca milioni 298 300 kasoro 2 na mshahara milioni 18. Amepewa nyumba Masaki na gari. Ibrahim Bacca atacheza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba msimu ujao. Hayo ni ambayo yapo kwenye mazungumzo ya wazi, na kwa kiasi kikubwa hiyo ndio taarifa ambayo ninayo, na kama kutakuwa na mabadiliko basi hayo ni mengine yatakayotokea baadaye. Lakini Ibrahim Bacca ni miongoni mwa wachezaji ambao wako kwenye mazungumzo na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na kama uliona taarifa ya Hersi Said ambaye ni rais wa klabu ya Young Africans baada ya mchezo wa ugenini wa kimataifa na kiwango bora cha Bacca, alimuita kwenye interview na kumwambia kwamba wako kwenye mchakato wa kumuongezea mshahara na mkataba, lakini respond ya mchezaji haikuonekana kama iliafikiwa kwa 100% au alipokea kwa 100%, na hivyo hii ni miongoni pia mwa sababu ambazo zimepelekea kuweza kuwepo kwa taarifa kama hiyo. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Niandikie, niko tayari kuweza kusoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuandika. Hakikisha kwamba una subscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari endelea kuwa nasi kuweza kuzipokea taarifa hizi, maelezo pamoja na uchambuzi wa kina.